Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video ya Marioo akiwa na mwanae Amara. Mwijaku bwana aliwahi kusema kwamba Marioo anampenda sana mtoto wake. Yaani mara zote ukimkuta nyumbani Marioo yuko na binti yake. Jamani, anampenda kweli kweli binti yake. Yaani humwambii kitu kwa binti yake. Na hii inaonesha kupitia hizi video ambazo Marioo anakuwa anaziposti kupitia Snapchat yake akiwa na binti yake. Unaona bwana. Na hii Paula ameweza kuposti. Tunafahamu leo ni siku ya wakina baba duniani na amekuja tu hapa na kusema Happy Father's Day, we are so lucky to have you. So huyo ni Paula aliposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Anasema kwamba wao ni watu wenye bahati sana kuwa na Marioo kwa sababu ni baba mwenye upendo sana. Kwa sababu kwamba yani Amara anaona haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kashakuwa kamshangazi mara hii tu, karembo kweli kweli kama mama yake na bibi yake. Vitoto kwamba vitoto vijana mke kwa kujishaua kwa baba zao sijui ni kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba mdomo wa babake kumbe. Huyu akaja akasema kajukuu karembo kweli kweli aka. Yaani huyu mtoto ni baba mtupu. Mwanaume naye anatumia filter za Snapchat. Mpumzisheni mtoto na mafilter jamani. Kwa sababu kwamba waja jamani hayawahusu hata kwamba hata akiona mtoto kazaliwa sita acheni, sijui maana gani huyo. Yakasa kwamba hivi vitoto vya kishua bwana vinakuaga kichwani hamnaga kitu. Yakasa pia kwamba kumbe anafanana sana na babake mwenyewe, kopi kabisa. Huwa mdomo sasa. Hongera sana Marioo, kajukuu kazuri sana inshallah. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba msongo wa mawazo is real. Huyu akasema kwamba huna comment positive wewe. Okay, by the way amemjibu huyu. Kuna shabiki hapa anasema yani Amara anaona chupi ya mama yake, anaona chupi ya bibi yake. Anasema kwamba yani mtoto hawamkuzi katika malezi yaliyo mema kabisa. So huyu hapa anasema kwamba ulitaka msongo wa mawazo is real. Una comment positive kabisa. Achaneni na maisha ya watu waishi kwa amani wao wanavyotaka. Huyu akaja akasema ulitaka aone ya kwako basi. Mahakimu wa Instagram mnapenda sana kuhukumu yasiyo wahusu. Wao kama wanamleva mtoto wao ni wao, na wewe zawa kwako mlee unavyotaka wewe. Duh, tayari kweli kweli.